Uhali gani mtazamaji wa Global TV Online, karibu sana na leo nina taarifa nyingine hapa tunakusogezea. Familia zatupiwa vyombo nje. Kisa cha familia hizo kutupiwa vyombo nje hakika kitakuwa cha mdomo wazi. Twende sawa. Familia kadhaa zilizokuwa zinaishi katika nyumba namba 13 mtaa wa Manda, Magomeni jijini Dar es Salaam hazina sehemu ya kuishi baada ya kutolewa kwa nguvu ndani ya nyumba hiyo na kutupiwa vyombo nje kutokana na mgogoro uliopo katika umiliki wa nyumba hiyo. Global TV Online imefika eneo la tukio na kujionea familia hizo zikiwa nje pamoja na vyombo vyao na kufanikiwa kuzungumza na wakazi wa nyumba hiyo ambao wameeleza chanzo cha wao kutolewa nje na kutoa kilio chao kwa serikali.
Kwa jina naitwa Rubu Ramadhani, ni mkazi wa Magomeni Mikumi, mtaa Manda, nyumba namba 13. Mimi ni mtoto wa mwenye nyumba hii ambaye ni marehemu mamangu Doto Fitina Pazi. Kabla mamangu kufa, mamangu alikuwa anashia mume na mke mwingine. Wakati wanabishia mume, mamangu yule mume kuja kufariki, yule mama yetu wa kambo akanadai nyumba hii ni ya mumewe. Lakini baada ya hapo ikabidi tukaenda kufungua mashtaka mahakamani. Baada ya kwenda mahakama ya Kinondoni, kesi tulishinda, na tulienda mahakama Buguruni, kesi tulishinda, na tulienda mahakama kuu, kesi tulishinda mara tatu. Sasa hivi tunashangaa hatuna taarifa yoyote. Baraza la Kinondoni la ardhi linakuja bila summons, linatuvunjia milango na linavunja vitu vyetu nje. Je, serikali kweli ni haki? Tunatoka katika haki yetu. Na mbali na hapo, huyo mama alishafoji hati ya nyumba hii. Sisi nyumba yetu ni namba 13, kiwanja namba 51. Mama kafoji hati inasema nyumba namba 18, kiwanja namba 55. Sasa tukauliza viongozi wa serikali ya mtaa, hati ambayo alikuja nao mama inasoma kona mtaa, hata tulienda ardhi kuthibitisha. Je, inakuwaje nyumba yetu iko katikati ya mtaa mnampa na hii hati haisomi nyumba yetu sisi? Tunashangaa bila ile, tunamuuliza mwenyekiti anaambia tutoe. Mbona summons mwenyekiti hatujapata? Mwenyekiti anasema oh, summons sijui. Sasa hivi tunampigia simu mwenyekiti, tumeshavunjiwa, tumetolewa vitu nje ya nyumba yetu, tunaambiwa summons tunatufuata sasa hivi serikali ya mtaa. Kwa hiyo tulikuwa na taarifa yoyote, hatukuwa tuna taarifa ya kesi yoyote wala hukumu yoyote. Tumejikuta tumevunjiwa tu nyumba yetu ambayo ni ya mama yangu, na tuna vielelezo hati miliki zote. Tunaambiwa tutoe nje, tumevunjiwa, watu wameingia wamevunja vunja mamilango, bouncer, askari na akichangia na mwenyekiti wa mtaa bila kupewa summons ya aina yoyote mpaka sasa hivi. Hatujui hatima yetu tunaenda wapi.
Kwa jina naitwa Monoda Kasim Magambo. Mimi ni mke wa mtoto wa mama ambaye alikuwa mwenye nyumba hii ambaye kashafariki. Leo tulikuwa tumelala, watu wamekuja wamemuta mume wangu hapo nje, nikawa sielewi, nikatoka nje, mume wangu akamwambia mume wangu tokeni humu ndani. Tukamwambia sababu nini? Wakasema hii nyumba inatakiwa mtoke. Mimi nilikuwa ndani nimelala na mume wangu. Mume wangu akaingia ndani akafunga mlango, akasema, akawa anampigia simu baba yake kutaka kumuelezea tukio lililotokea, watu walivyokuja. Lakini wakati anaongea kule ndani, wale watu wakawa washaanza kufanya maamuzi yao, wakavunja milango na sisi wakatuvunjia mlango. Mimi wamenisukuma na nilikuwa na nguo ya kulalia tu. Ndivyo mpaka sasa hivi mnavyoona watu wote wametolewa vitu nje na hakuna sheria yoyote iliyofuatwa. Ambacho kinachoendelea hapa ni ubabe tu ambao umetokea. Tunaomba serikali tusaidie kwa sababu hii nyumba ni halali ya mkwe wangu na vidhibitisho vyote tunavyo.
Mimi naitwa Sadi Ramadhani Mvoni, ni mkazi wa nani hapa nyumbani kwetu ndo Manda tukozaliwa, lakini makazi yangu Mbezi. Sasa mimi wakati nipo kazini kidogo nikapigiwa simu na mdogo wangu kwamba kuna watu wamevamia kwenye nyumba, kwa sababu nyumba yetu kidogo baada ya bi mkubwa kufariki kuna mke mwenzie kidogo alianza kuleta mgogoro, lakini ambaye alikuwa husiki. Lakini wakati huo yuko bi mkubwa bado yuko hai, walishashindana mpaka kwenye mahakama kuu. Bi mkubwa akashinda, yule mama akaambiwa leta vielezo vyote mpaka kwenye TAMWA, kila kitu, kila serikali zote. Na mahakama nyingi tumeenda naye mpaka Buguruni, kila wapi, mahakimu wote wanatupilia mbali. Lakini shangaa kwenda kwenye baraza anatumia sio njia gani mbadala ya kufoji yeye vitu. Mpaka na makaratasi ambayo analeta anatuambia nyumba namba ngapi, sio 53 kwa msiba ya vitu ambavyo tofauti. Mpaka kwa mkuu wa wilaya kaenda na mwanasheria wa mkuu wa wilaya. Sasa leo tunashangaa hata kama unataka kuchukua kitu fulani basi unatakiwa ufuate sheria zinazofuata ndio taratibu. Unakuja kwa mjumbe, kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, hata wapangaji tunawapangisha hapa, unapata ile hali ya utaratibu ya kusema kwamba nao wajipange. Lakini sasa wapangaji hapa tunawapangisha nao ni wafanyabiashara, wamekuja kutolewa na vitu vyao, wamekuja kupata hasara, wamepoteza mali nyingi na vitu vingine havionekani na wapangaji wengine hawapo. Sasa inakuwa vitu hivi inakuwa ni shida, hatuelewi.
Maana hivi baraza na hizo mahakama nyingine vinakuwa vitu vya namna gani? Maana hata kama viongozi mko huko juu mnaona kitu gani kinachofanyika? Maana kuna vitu viko huko chini watu wanavijificha, sasa tujui mambo gani yanayoendelea. Na kama vinaendelea mnavifanyaje kazi? Maana tunashindwa kuelewa kama hapa watu wameshatolewa vitu nje, wamefunga hapa, wametuma sio Wamasai, mwenyekiti anasema Samasi ni tunapigwa simu, Samasi tuletee kwa wapi uloleta? Hakuna. Basi sisi hatuna cha kufanya, labda tuangalie nyewe mnafanya nini, kitu gani hicho. Naomba tu serikali wao wasaidie kwa jambo hili.
Farida Silvester Mshindo. Mimi huyu ni mkwe wangu Arubu. Kwa hiyo nilipata mshtuko mkubwa niliposikia kuwa wanahamishwa katika nyumba. Polisi wamekuja wanawahamisha. Nikasema kuna nini, nikaja. Ndio naona ili tukio. Nakuta mapolisi wamewapa, wanatolea vyombo nje, wamekuja wamevuja ghafla, wanatoa nje. Nilipoje ndio nikaambiwa.
Baada ya kusikia malalamiko hayo, Global TV imemtafuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mtambani Magomeni jijini Dar es Salaam, ambaye ametajwa kushiriki katika zoezi hilo, na haya ndiyo maelezo yake.
Abdallah Kitumbi, mwenyekiti serikali ya mtaa Mtambani.
Tuelezee tukio lililotokea mtaani kwako leo.
Tumepokea oda kutoka mahakama ya ardhi wilaya ya Kinondoni kuhusiana na shauri ambalo lilifunguliwa na lilikuwa likiendeshwa katika mahakama hiyo. Sasa leo wamekuja kutekeleza hukumu hiyo ya mahakama ya kuondoa watu ambao walikuwa katika ile nyumba ambayo kwa mujibu wa shauri hilo walionekana kwamba hawana haki ya kuweza kuishi katika ile nyumba. Kwa kimsingi sisi baada ya kuona hukumu na kuona ruhusa ya kibali kutoka kwa mkuu wa wilaya na kuona notisi ambayo walipewa hawa watu kupitia ofisi yetu, tukaamua kutekeleza kile ambacho mahakama imeagiza.
Labda pengine notice hiyo ilitolewa lini? Maana hawa ndugu wanaoishi mle ndani wanasema kwamba wametolewa ghafla bila hata notice. Ukweli ukoje hapo?
Notisi ilitolewa na ilipita ofisini kwangu tangu tarehe 19 ya mwezi wa 10 na ilienda pale ikabandikwa, na ndio maana hata wao wenyewe walikwenda kuapili katika mahakama ya juu zaidi, lakini kama unavyojua utaratibu wa serikali ni wa document. Sisi mpaka tunatekeleza lile agizo la mahakama hakukuwa na document yoyote ya stop order ya kutukataza kuweza kutekeleza lile. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nimekwenda pale kutekeleza amri ya mahakama baada ya kuletewa hukumu katika ofisi yetu.
Mimi naitwa Nezia Morris, nikusihi mtazamaji wa Global TV Online endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.